Boti yetu inaitwa glass bottom boat, boti ambayo ina kioo chini. Boti hii mara nyingi inatumika kwa ajili ya shughuli za utafiti, lakini pia inatumika kwa ajili ya shughuli za utalii. Kama tunavyoona hapa chini kuna maboksi ambayo yana kioo chini na tunaweza tukaona mazingira yaliyoko kule chini ya bahari. Kwa maana kwamba tunaweza tukaona mchanga, kuna maeneo tunaweza tukaona nyasi, kuna maeneo tutaona matumbawe na viumbe wengine kama samaki na viumbe wengine wa baharini. Boti hii ni salama kama mnavyoiona, ni kama boti mbili kwa moja. Hata leo hii tukitoa kioo hichi, maana yake maji hayana uwezo wa kuingia ndani na huku, na kimsingi boti hii haitaweza kuzama. Kwa hiyo tuko kwenye boti salama sana na tuwe na uhuru kwa sababu tunakwenda kuona mazingira ya baharini, na kwa sababu tunafanya utalii, tuna enjoy, lazima tuwe na moyo ambao umetulia, tusiwe na mashaka na hali yoyote. Pamoja na uvuvi, lakini pia ziko shughuli za kulima mwani. Kwa hiyo katika hifadhi ya bahari hasa kijiji kisiwa kidogo cha Chole na Jibondo na Juani, kuna shughuli za mwani ambazo zinafanyika. Na shughuli hizi kimsingi asilimia kubwa ni wanawake ambao ndio wanajishughulisha zaidi na shughuli za kilimo cha mwani. Kwa hiyo wanaume wanakwenda kuvua zaidi, lakini wanawake katika hifadhi ya bahari wanajihusisha na masuala ya kilimo cha mwani. Mwani ni nyasi bahari, ni aina ya nyasi bahari. Na nyasi bahari hizi zina manufaa, zina faida, zina matumizi. Ndio maana hawa pia wana sio aina zote za nyasi ambazo unaweza ukalima, lakini hizi wanalima kwa sababu zina matumizi mbalimbali. Na mojawapo ya matumizi ya mwani ni pamoja na kutengeneza sabuni. Lakini pia kuna namna ambavyo wanatengeneza mafuta, kuna namna ambavyo pia wanakula. Kuna watu ambao wanakula mwani kama mwani ukiwa kama mboga, kwa sababu ni majani ambayo hayana madhara, yanalika na yana matumizi tofauti tofauti. Kimsingi sio maeneo yote pia ambayo unaweza ukalima mwani, lakini maeneo ambayo hakuna upepo mkali, kwa sababu mwani unalimwa kwa kutumia kamba. Wanafunga kamba kutoka nchi kavu kuja baharini kwenye kina kifupi, na ili kwamba pia waweze kwenda kuhudumia mashamba yao kwa miguu bila kutumia vyombo. Kwa hiyo wao kupitia serikali za vijiji wametengeana maeneo. Kila mtu ametengewa eneo lake na kila mmoja anajua mipaka ya eneo lake. Mipaka, alama zinaweza kuwa ziko tofauti. Wanaweza wakatumia rangi za kamba. Kama mimi kamba zangu, eneo shamba langu, kitalu changu au shamba langu nimetumia kamba nyekundu. Mwingine akawa ametumia kamba za blue, mwingine akawa ametumia kamba nyeupe. Lakini pia hata maboya yale ambayo yanasaidia kamba ile isizame, yale maboya pia kuna namna ambavyo wanaweka alama. Kwa hiyo hakuna mwingiliano. Sio kila mtu kwamba kwa sababu eneo lipo unaenda kulima tu, lakini wamegawana maeneo kupitia serikali za vijiji na kila mtu anajua mipaka ya eneo lake. Na kama nilivyosema, wanatumia kamba. Kwenye zile kamba wanachukua mbegu za mwani na wanakuwa wanafunga kwenye zile kamba kwa urefu wa kamba.
Naitwa Yasin Mohamed Harun, ni mtumishi kutoka hifadhi ya bahari Mafia, ni afisa muhifadhi wa bahari. Kama tulivyoona kwenye safari yetu, tuna viumbe wengi, lakini viumbe ambao tunaweza tukawazungumzia, tuna viumbe kama matumbawe, ambapo kwa lugha ya kitaalamu tunaita koro. Viumbe hawa wanaishi mpaka kutokea kwake ni viumbe ambao ni viumbe wadogo wadogo sana sana. Kwa hiyo kwa udogo wake huo wanakuwa pamoja na kuja kutengeneza kitu kikubwa. Sasa mazingira yao ya wenyewe kuishi, sayansi yake inakuja kutokea kwa sababu wanaishi kwa mashirikiano na kiumbe mwingine. Huyo koro ambaye ni mnyama huwa anaishi pamoja na kiumbe kama bakteria au tunaita blue green algae, ambao huyo bakteria ndiyo anakuwa ndani ya hiyo koro, na kitendo hiko anapelekea kumpa rangi yake. Kwa hiyo hao blue green algae au kitaalamu tunaita Zooxanthellae wanakuwa na rangi tofauti kila anapokuwa anaingia kwenye huyo koro. Kwa ndio maana utakuta kuna koro zingine zinakuwa kijani, zingine zinakuwa blue, njano, tofauti tofauti. Kazi yake kubwa Wanakuwa wanashirikiana, huyu koro anampa yule malazi, yani makazi, nyumba ya kukaa. Hayo ndo mashirikiano ya kwanza. Lakini baadaye katika mrejesho, kiumbe yule Zooxanthellae anatengeneza chakula, kwa sababu tumesema ni blue green algae, kwa ana zile pigment ambazo tunaziita chlorophyll. Kwa akitengeneza chakula, yule koro naye anapata chakula. Sasa katika utengenezaji wa chakula, hizo byproduct na component zingine ambazo sio particles za viumbe na nini, zote zinazokuwa katika eneo hile, ndio linakuja baadaye ya muda na kutengeneza lile jiwe linakuwa kubwa kwa pamoja, kadri ya wale polyps ambao ni wale wa koro wanapozidi kuwa wengi kushirikiana na huyo Zooxanthellae. Lakini pia tuna mashirikiano mengine ambayo kuna viumbe kama tuna samaki wanaita triggerfish, ambayo triggerfish kwa lugha ya Kiswahili tunaita ni kikande, au kwa lugha ya huku pwani. Kikande huyo anakula samaki, ni predator. Anakula fresh na mara nyingi anaweza akala hawa tunaita lobster. Kwa anapokuwa anakula, kuna samaki wengine hawana uwezo wa kuwinda, lakini wanakula fresh. Kwa akibakiza na wenyewe wanakwenda kula. Kuna mashirikiano mengine ya viumbe kama hawa tunaowaita nguva, ambao unaita dugong dugong. Yule muda mwingine anapokwenda maji mengi kutembea au kufanya shughuli nyingine, samaki wadogo wanakuwa wamemnata sehemu, wanapata usafiri na kwenda huko na wenyewe kutafuta vitu vingine. Kwa hiyo in turn pia humu ndani ukiangalia tunakuta kuna hao viumbe kama samaki wanaishi pamoja na hao koro. Kwa mfano, kuna wakati koro huyu wanakuwa wamekuwa accumulated na nyasi nyingi sana za bahari. Kwa kuna viumbe kama kasa, kuna viumbe kama odugong na kuna viumbe wengine kama samaki aina ya pono ambao tunaita parrot fish, wanakuja kula na kukwaruza, kusafisha yale mawe yaendelee kuwa na ile outgrow iweze kuwa controlled. Kwa hiyo hiki ndo kinachopatikana ndani ya bahari na vingine vingi ambavyo vipo. Lakini kwa kumalizia, tuna spishi nyingi sana ya zaidi aina 400 ya samaki tunazo huku hapa, na kuna aina nyingine pia imewakilisha na aina tofauti tofauti, japo ni aina moja, lakini unakuta kuna aina tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna samaki ambaye ni maarufu sana anaitwa changu. Hapa Mafia tuna aina zaidi ya 6 ya hao changu. Kwa hiyo tuna samaki wengi, tuna viumbe wengi, tuna aina za kasa zaidi ya 4 humu ndani. Kama pale tulipopita, mmemuona yule amepita, na ni mazingira haya haya ndo anayokaa. Labda tu wito kwa jamii na wadau wote mbalimbali, hii ni urithi wa asili. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya, tujitahidi tu kutumia katika yale matumizi ambayo ni endelevu. Kwa mfano, watu wanaojishughulisha na uvunaji wa rasilimali, serikali inaelekeza tutumie zana ambazo ni rafiki ili kizazi cha sasa kiweze kunufaika na kizazi kijacho pia kiweze kunufaika.
Mimi naitwa Hassan Bakari Ali, ni mzaliwa wa Mafia Pwani, Tanzania. Ni mfanyabiashara kwenye idara ya utalii na nafanya shughuli za malazi pia na safari au michezo ya baharini. Nafikiri kwamba kupitia utafiti ambao umefanywa na shirika moja linaitwa Megafauna, wao wanafanya utafiti wa papapotwe dunia nzima. Walikuja Mafia wakafanya tafiti zao kwa miaka tofauti tofauti, na waliainisha kwamba Mafia ni kisiwa pekee nchini Tanzania na pwani ya Afrika Mashariki kuwa ni sehemu mzuri ya kuona papapotwe, na hii yote husababishwa na uwepo wa kutosha wa kile chakula ambacho anakula papapotwe ambacho kinajulikana kwa jina la plankton. Kwa hiyo papapotwe yuko Mafia sana sana kwa sababu ya upatikanaji wa uhakika wa chakula chake, na vile vile hakuna disturbance nyingi ambazo anapata kutoka kwenye shughuli za kibinadamu ambazo zinaweza kumfanya yeye aondoke. Kwa hiyo Mafia yuko hapa kwa sababu ya upatikanaji wa hizo Iko chakula chake ambayo ni plankton.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.